Habari mpendwa mtazamaji, karibu katika chaneli yetu ya Amref Tanzania, chaneli ambayo inakuletea vipindi mbalimbali ambavyo vinaendelea katika shirika la Amref, lakini pia kwa kuletea majadiliano mbalimbali hasa katika masuala ya afya ambayo yanaendelea katika jamii yetu. Kuelekea siku ya kifua kikuu duniani, leo hapa Amref Afya Studio tupo na mjadala kuhusiana na masuala ya kifua kikuu. Upo na mimi mtangazaji wako Salome Mosha pamoja na wageni wangu kutoka katika mradi wa Afya Shirikishi. Karibuni sana Amref Afya Studio.
Asante.
Asante.
Asante sana.
Ningependa wajitambulishe tukianza na Dokta hapa.
Asante sana. Naitwa Dr. Esther Mukasa, nafanya kazi na shirika la Amref katika mradi wa afya shirikishi.
Karibu sana.
Nasimamia huduma za kifua kikuu ngazi ya jamii kwa mkoa wa Dar es Salaam.
Asante sana. Karibu.
Asante na mimi naitwa Dr. Mbarouk Seif, mimi naratibu shughuli za kifua kikuu na ukoma kwa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam kupitia mpango wa taifa kudhibiti kifua kikuu na ukoma.
Asante sana Dr. Mubarak. Karibu.
Asante. Mi kwa majina naitwa Paulina Paulo Mgata, ni mtoa huduma ngazi ya jamii.
Karibu sana Da Paulina. Karibu kaka.
Asante. Mimi naitwa Gregory Gaspar Kanyamala na ni mnufaika wa afya shirikishi, mradi wa afya shirikishi.
Karibu sana Gregory. Basi mpendwa mtazamaji, kama ulivyosikia wageni wetu walioko hapa katika studio za Amref Afya Studio, leo tutakuwa tuna mada ambayo inasema ushiriki wa wadau mbalimbali katika kukabiliana na kifua kikuu. Tukianza na Dr. Esther ambaye ni mratibu wa huduma za kifua kikuu ngazi ya jamii kupitia mradi wa USAID Afya Shirikishi kutoka Amref Tanzania. Tungependa kusikia Dr. Esther, utuelezee kidogo kuhusu mradi wa Afya Shirikishi, ni kivipi unachangia katika kukabiliana na kifua kikuu?
Asante sana. Kwa kifupi, mradi wa afya shirikishi ni mradi ambao unapata sapoti ya fedha kutoka serikali ya Marekani, USAID, na ni mradi wa miaka 5 ambao tumeanza nao toka mwaka 2021, na ni mradi ambao unasaidiana na serikali kufanya shughuli za kifua kikuu ngazi ya jamii kwa maana ya elimu, uibuaji wa wagonjwa wenye dalili mapema, kuwapa rufaa, kusafirisha sampuli na kila kitu mpaka kumpata mgonjwa ambaye hakuwa amepata nafasi ya kwenda kugundulika katika kituo cha huduma ya afya.
Yes. Yes.
Kwa hiyo tunafanya kazi katika mikoa 9 Tanzania, ikiwemo mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo tunafanya Dar es Salaam, tunafanya Pwani, tunafanya Mwanza, tunafanya Geita, tunafanya Katavi, tunafanya Kigoma, tunafanya Songwe, tunafanya Kigoma, lakini tunafanya na Zanzibar.
Yes.
Tumeita tu hivyo kwa jumla, though Zanzibar ni nchi, lakini iko ndani ya hayo maeneo yetu 9 ambayo tunafanya hizi huduma.
Asante sana Dr. Esther. Ningependa kujua lengo kuu la mradi huu wa USAID Afya Shirikishi katika kukabiliana na kifua kikuu ni lipi hasa?
Lengo kuu la mradi wa afya shirikishi katika kukabiliana na kifua kikuu ni kuhakikisha tunaifikia jamii ambayo haifiki kirahisi katika huduma za afya maalum, labda vituo vya huduma ya afya, ili kupata huduma za kifua kikuu kuanzia elimu, uchunguzi pamoja na kugundulika. Na tunafanya hivyo kwa sababu ni wazi kwamba kuna watu ambao wanapata dalili za kifua kikuu lakini hawajui kama wana kifua kikuu, ugonjwa wa kifua kikuu, wanaendelea kuambukiza wengine. Na mtu mmoja anaweza kuambukiza watu 15 hadi 20 kwa mwaka.
Ndiyo.
Kwa hiyo tunaona ni kiasi gani mtu akichelewa kugunduliwa na kuanza matibabu anaweza akaambukiza wengine. Lakini kuna sababu mbalimbali zinazofanya mtu asifike kwenye huduma za kituo cha huduma za afya. Kwa hiyo tukimfikia pia na yeye tutakuwa tumemsaidia asipate madhara yale ya ugonjwa mapema. Kwa hiyo lengo lote ni kuwafikia hao.
Ndiyo.
Na kitaifa, kutokana na makadirio ni kwamba wagonjwa wanaopatikana ngazi ya jamii kwamba hawakuweza kufika wenyewe hospitali ni 30% ya wagonjwa wote wa kifua kikuu wanaogundulika katika eneo lile, kinchi, kimkoa na katika eneo maalum.
Yes. Ndiyo. Yes.
Kwa hiyo lengo letu na sisi ni kuhakikisha ile 30% ambayo iligundulika kuwa huwa haifiki, basi na sisi tunaifikia.
Yes.
Ndio mchango wetu.
Sawa kabisa. Tuje kwako Dr. Mbarouk. Ningependa uelezee kwa ufupi mtazamaji ambaye anatuangalia hapa, yamkini hajui kuhusu ugonjwa huu wa kifua kikuu unasababishwa na nini, ni kivipi mtu anaweza akapata maambukizi na dalili zipoje mtu anajigundua kwamba ana maambukizi ya kifua kikuu. Karibu.
Asante. Tunapozungumzia kifua kikuu Wengine wanasema TB ni kitu kimoja.
Mhm.
Ni ugonjwa ambao unaambukizwa kwa njia ya hewa unaosababishwa na bakteria anayejulikana kwa kitaalam Mycobacterium tuberculosis.
Yes. Mhm. Mhm.
Bakteria huyu huweza kusambaa kutoka kwa mtu mwenye ugonjwa wa kifua kikuu ambaye hajaanza matibabu kwenda kwa mtu mwingine ambaye atakuwa wako naye jirani kwa njia ya hewa.
Mhm. Mhm. Ndiyo.
Kwa maana anapokohoa basi vile vimelea vinaingia kwenye hewa, na hivyo mtu ambaye anakuwa jirani anavuta, na huwezi kuchagua kwamba anavuta hewa ambayo haina bakteria.
Mm. Mm. Yes.
Kwa hiyo utavuta bakteria ile wataingia katika mwili na hivyo kuweza kutengeneza ugonjwa.
Mhm. Mm.
Haimaanishi kwamba unapoambukizwa kwamba ni lazima uugue.
Mm. Mm.
Kitakachokufanya wewe uugue mapema au usiugue ni kinga yako ya mwili.
Mhm.
Kinga yako ya mwili inapokuwa iko imara, basi vile vimelea katika mwili vitashikiliwa na kinga yako ya mwili, na hivyo haviwezi kuzaliana na kufanya uonyeshe dalili na kwa maana kwamba kuwa na ugonjwa.
Mm.
Unaweza ukaishi navyo bila kuugua.
Yes.
Lakini pale ambapo kinga yako ya mwili itashuka kwa namna moja nyingine, aidha kwa magonjwa mbalimbali au kwa hali mbalimbali za kimazingira.
Mhm. Mhm.
Kwa mfano, unapokuwa na magonjwa kama HIV, sote tunafahamu kwamba kinga ya mwili inakuwa inashuka, hivyo inakuwa ni rahisi wewe vimelea vile kuweza kuzaliana na kutengeneza ugonjwa.
Mm. Mm. Ndiyo. Mhm.
Lakini kuna hali ya ugonjwa wa kisukari, ni katika magonjwa ambayo yanashusha pia kinga ya mwili, na hivyo bakteria watazaliana na kutengeneza ugonjwa mapema.
Ndiyo. Ndiyo. Mhm.
Saratani, lakini pia kuna baadhi ya dawa aina steroids ambazo ukizitumia kwa muda mrefu pia zinashusha kinga ya mwili.
Mm. Ndiyo. Mhm.
Lakini pia kuna makundi mengine, watoto chini ya miaka 5, kinga zao bado zinakuwa ziko chini, hazijaimarika sawa sawa.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo ni rahisi wanapoambukizwa kuweza kuugua mapema.
Mhm.
Makundi mengine ni wazee wa miaka 60 na kuendelea, lakini na wale makundi maalum kama wanaotumia madawa kulevya, hasa wale wanaojidunga.
Mm. Mhm.
Hao ni makundi ambayo yako kwenye hatari ya kuambukizwa na kuugua mapema.
Yes. Mm. Mhm.
Dalili za kifua kikuu au TB ni pamoja na kukohoa.
Ndiyo.
Kukohoa kunaweza kuwa kwa wiki 2 au zaidi kwa mtu ambaye hana maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Ndiyo. Mhm.
Lakini kwa mtu ambaye anaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi tunasema kikohozi cha muda wowote, hata siku 3, 4, 5, hiyo tunasema ni muhisiwa.
Ndiyo. Mm. Mhm.
Lakini wakati mwingine makohozi yanaweza kuwa yamechanganyika na damu.
Mm. Mm.
Lakini kuna homa hasa wakati wa jioni, kupungua uzito na kutokwa na jasho kusikokuwa kwa kawaida, na hasa wakati wa usiku.
Ndiyo. Mhm. Mm. Mhm.
Unakuta hata kama ni kipindi cha baridi, basi mgonjwa wa TB au kifua kikuu anakuwa anatoka jasho, na hadi nguo unaweza kuta zimeloa kama vile zimemwagiwa maji.
Mm.
Hizo ndio dalili.
Mhm.
Dalili nyingine zitategemeana na ugonjwa huu umeshambulia sehemu gani. Kwa mfano, kwa yule mwenye TB ya matezi, basi atakuwa na zile dalili za homa, kupungua uzito, kutokwa na jasho, anaweza asiwe na dalili ya kukohoa, lakini matezi kwenye maeneo mbalimbali yanakuwa yamevimba.
Ndiyo. Mhm. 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 Mm.
Lakini kuna TB ambayo ni ya tumbo, unakuta mtu tumbo limejaa maji.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo huyu mwenye TB ya tumbo, tumbo litakuwa limejaa maji na dalili zingine zinaweza zikawepo, lakini inaweza ikakosekana ile ya kukohoa kwa sababu TB yake haikushambulia kwenye mapafu moja kwa moja.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na tukumbuke kwamba TB inaweza kushambulia kiungo chochote cha mwili.
Ndiyo.
Sawa, kwenye via vya uzazi inaweza kupata TB, figo inaweza kupata TB, mifupa, ngozi na maeneo mengine kama hayo.
Mhm. Mm. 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 Mhm.
Kwa hiyo tusifikirie tu kwamba tukisema TB au kifua kikuu kwa maana kifua ukajua kwamba ni mapafu tu peke yake.
Mm. Mm. Ni kwenye mapafu peke yake.
Na ndio maana inapendekezwa kutumia neno TB ili uweze kusema TB ya mapafu, TB ya matezi, TB ya figo na kadhalika.
Sawa sawa. Mm. Mhm. Yeah. Okay. Okay.
Na TB pamoja na maelezo ambayo nimeyatoa ni kwamba inatibika na kupona pale ambapo utatumia dawa kwa usahihi.
Mhm. Mm. Yes.
Matibabu ya TB huwa yanachukua miezi 6 hadi miezi 12.
Mhm.
Miezi 6 hadi miezi 12.
Mhm.
Ni upi ambaye anatibika kwa miezi 6? Ni yule ambaye ana TB ambayo aidha ni ya mapafu au ya nje ya mapafu, lakini sio, tunasema kwamba sio ile TB kali.
Mhm. Mm. Mm.
Maana TB tunasema iko TB kali na TB ambayo sio kali.
Yes. Mm.
TB kali ni ipi?
Okay. Mm.
TB kali ni pamoja na TB ya moyo, sawa, lakini kuna TB ya viungo kama joints au mifupa, lakini kuna TB tunasema ya damu, kwa kitaalamu tunasema miliary TB.
Mm. Okay. Mhm. Mhm. Mm.
Hizi ndio TB ambazo ukiwa nazo au ukipata hii basi matibabu yako yatakwenda hadi miezi 12 au mwaka mmoja. Lakini pale unapokuwa na TB ya matezi, TB ya mapafu, labda TB ya ngozi, matibabu yako yatakuwa ni ya miezi 6.
Okay. Mm. Mm.
Na matibabu ya TB yana dawa maalum, sio kwamba unakwenda tu kwenye duka la dawa kuweza kununua dawa.
Mm. Mm.
Hizi dawa zinapatikana kwenye vituo vya serikali na vya binafsi ambavyo vimethibitishwa na wamepata mafunzo kuweza kutoa hizi dawa, na hazipatikani kwenye maduka ya dawa au famasi.
Mm. Mm. Asante sana Dkt. Mbarouk. Ningependa kujua hapo umeelezea vizuri kabisa hizo aina za TB. Kiukweli wengi tunajua kwamba TB ni kifua peke yake, lakini leo tumeweza kujua hapo kwamba kumbe TB kuna mpaka ya moyo, kuna mpaka ya damu, mifupa, tezi na tumbo. Ningependa kujua uchunguzi na matibabu ya kifua kikuu yapoje, yanafanyikaje, na endapo mtu atagundulika ana ugonjwa wa kifua kikuu, nini kinafuata?
Tukija kwenye uchunguzi ni kwamba yule ambaye tunamuhisi kwamba ana kifua kikuu au TB, kwa maana kuwa na zile dalili ambazo nimezitaja, ni kwamba tunachukua sampuli ya makohozi, tunamuomba aweze kutoa makohozi kwa ajili ya kupeleka kwenye maabara kwa ajili ya vipimo.
Mm. Ndiyo. Mhm. Mhm. Ndiyo.
Na tukija kwenye kipimo cha kwanza ni tunaweza kutumia microscope, yani au hadubini.
Mhm. Mm.
Kwa vile vituo ambavyo havina vituo ambavyo vina hadubini watapima makohozi kwa kutumia hadubini.
Mhm.
Na vile vituo ambavyo vina mashine za kisasa ambazo tunasema ni GeneXpert. Hizi ni mashine za kisasa ambazo zinatuwezesha kugundua bakteria huyo wa TB, lakini pia kuangalia kama kuna usugu wa dawa zetu za TB za mstari wa kwanza.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo kwenye vituo ambavyo vinatumia microscope watapima kwa kutumia microscope makohozi hayo, lakini sampuli ile itachukuliwa na kupelekwa tena kwenye mashine kubwa ya GeneXpert ili kuangalia je, kuna usugu wa vimelea au hakuna.
Mhm. Mm. Mhm.
Lakini kwenye vituo ambavyo vina hiyo mashine ya GeneXpert yenyewe watapima moja kwa moja kwa kutumia mashine ya GeneXpert, na itatuwezesha kufahamu kwamba mgonjwa huyu ana TB na kama TB anao, je, inatibika kwa dawa za mstari wa kwanza au haitibiki.
Mhm. Mhm.
Lakini vipimo vingine tunaweza kutumia x-ray au picha, unasema picha.
Mhm.
Sasa ile picha ni kwamba kwa wale ambao wanakuta mtu ana dalili za TB lakini hatoi makohozi.
Ndiyo. Mm. Mhm.
Kwa hiyo sasa tunakwenda kwenye vipimo mbadala kama kufanya picha ya x-ray ya kifua kuweza kuona kwamba kuna dalili zinazoashiria.
Mhm. Mhm.
Lakini kuna kwa mfano watoto ambao hatuwezi kupata makohozi yao, kupata makohozi kwa mtoto ni changamoto.
Ndiyo.
Sasa hivi teknolojia imekuwa tunaweza kuchukua
Mhm.
choo kubwa, yani
Ndiyo.
stool,
Mm.
kinapelekwa kwenye mashine za GeneXpert na yenyewe tunaweza kutambua kwamba mtoto huyu
Mhm. Mm.
anasumbuliwa na ugonjwa wa TB au hapana. Kwa hiyo hizo ni zote ni jitihada za serikali yetu kuweza kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma bora na changamoto za kiafya zinaondoka na afya zinaboreka.
Sawa sawa. Mm. Mm. Mhm. Asante sana Dkt. Mbarouk. Nikirudi kwako Dr. Esther, tumesikia hapo dokta ametuambia hapo kwamba kivipi ugonjwa huu ni hatari, lakini mradi wa USAID Afya Shirikishi ni mradi ambao umejikita katika kuhakikisha kwamba tunakabiliana na kifua kikuu. Ningependa kujua mbinu gani ambazo mnazitumia kuhakikisha kwamba malengo haya yanaweza kufikiwa?
Asante sana.
Mm.
Kama afya shirikishi, tunajitahidi kwanza kuhakikisha tunaifikia jamii, kwa sababu kama nilivyotambulisha mwanzo, sisi tunataka kuifikia jamii ambayo haikuweza kupata huduma katika vituo vya huduma ya afya, haijawahi kufika.
Mm. Ndiyo. Mm. Ndiyo.
Kwa hiyo tunatumia wahudumu wa afya ngazi ya jamii na wakisaidiana na waendesha pikipiki ambao tumewashirikisha katika mradi, ili wahudumu wa afya ndani ngazi ya jamii wao wanatumika katika kutoa elimu kule kwenye jamii.
Ndiyo. Mm. Mhm. Mhm.
Nafikiri mhudumu mwenyewe baadaye anaweza akasema wanatoaje elimu, lakini kifupi wanatoa elimu ngazi ya jamii, wanafanya uchunguzi wa awali kwa kutumia dalili za kifua kikuu, na uchunguzi huo ukionyesha mtu ni muhisiwa, wanachukua ama sampuli kwa wale wanaweza kutoa makohozi au wanampa rufaa yule muhisiwa wa kifua kikuu katika kituo cha karibu ambapo tayari kuna ramani kwamba Kituo hiki kinapima makohozi, kituo hiki kina mratibu au mtaalamu wa kifua kikuu ambaye hata akigundua kwamba ana kifua kikuu basi atamwanzishia matibabu.
Mm. Mhm. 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 Mm. Mm. Mhm. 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 Mm.
Kwa hiyo tunafanya hivyo, na hawa wahudumu wa afya ngazi ya jamii tumewaunganisha kabisa na jamii na uongozi wa jamii, uongozi wa kata, uongozi wa mitaa.
Mhm. Mhm. Ndiyo. Mm.
Kwa hiyo ina maana viongozi wa kata na mitaa wanatusaidia wao kuwaongoza kuzifikia jamii.
Mhm. Mhm. Mm.
Kwa mfano,
Mm.
njia kubwa zinazotumika pia kuifikia jamii ni pamoja na kwenda katika maeneo ya mikusanyiko ambayo tunaona ni maeneo hatarishi kwa sababu tumeona inaambukizwa kwa njia ya hewa.
Mm. Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo sehemu zenye mkusanyiko, zenye mzunguko mdogo wa hewa ni rahisi wakaambukizwa.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo wanaenda kwenye maeneo ambayo labda ni masoko, labda ni maskani ya wanaotumia madawa ya kulevya, labda wanataka kufikia kiwanda fulani kwa sababu waliwahi kusikia kuna mgonjwa wa kifua kikuu mule, huenda akawa ameambukizwa.
Mhm. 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 Mhm.
Kwa hiyo ili kuifikia jamii, wakati mwingine unahitaji pia uwe na ile ruhusa rasmi ili usije ukaenda tu akakuona ni mtu gani.
Mhm.
Lakini toka mwanzo hata hivyo hizi kata ziliwatambulisha katika jamii zao na zinawatambua.
Mhm. Ndiyo. Mm.
Lakini njia nyingine, licha ya kwenda katika maeneo ya mikusanyiko, wanachukua majina ya wagonjwa kutoka kwenye vituo vya afya kwamba tayari wagonjwa wameanza dawa, na wanawasiliana na wale wagonjwa na ambao walishapata elimu pia wakati wanaanzishiwa dawa, ili kwenda kwenye familia zao au katika jamii nyingine ambapo wanashinda sana, wanatumia muda wao mwingi ili kuwachunguza, tukiwa na imani kwamba huyu mgonjwa ambaye alishagunduliwa ama aliambukizwa na mmoja wapo anaishi naye au yeye ameshaambukiza wengine, ili kuendelea kuwafikia.
Mm. Mm. Mhm. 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 Ndiyo. Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo ndio mbinu kubwa tunayoitumia.
Mm. Sawa.
Lakini hatusimami peke yetu, tunatumia mfumo mzima wa serikali kwamba sasa ile mlolongo wote na mahitaji na rufaa na uandikaji wa taarifa na ripoti ili tuweze kufuatilia na kutathmini mgonjwa mwenyewe na mradi mzima, tunawatumia waratibu wa kifua kikuu wa serikali wa mikoa pamoja na wa wilaya husika pamoja na manesi maalum tunaita dot nurses.
Mhm. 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 Sawa sawa. Mm. Sawa. Dkt. Esther, hapo umeongelea kuhusu hawa wahudumu wa afya ngazi ya jamii. Ningependa kujua zaidi, huwa mnawapataje? Ni manesi, ni watu tayari waga wana hii elimu au ni watu ambao mnawatoa kwenye jamii? Yaani huo mchakato mzima kuwapata hawa washiriki wa afya ngazi ya jamii, nataka kujua hapo huwa mnawapataje na kuwaingiza katika mfumo mzima wa mradi katika kusaidia kuweza kutoa elimu.
Ndio, asante sana. Hao wahudumu wa afya ngazi ya jamii kimsingi tunapata kutoka kwenye jamii kupitia kata zao, sasa katika level tofauti.
Ndiyo. Ndiyo. Mhm.
Kuna ambao tayari wapo kwenye kata ni wengi, lakini walishapata mafunzo mbalimbali ya afya yakiwemo ya kifua kikuu.
Ndiyo. Mhm.
Lakini kuna ambao wana mafunzo zaidi ya kifua kikuu zaidi, na hasa ni wale watu walioumwa kifua kikuu na kupona wakatengeneza asasi zao.
Mhm. Ndiyo.
Kwa hiyo tumewachanganya hawa kutoka kwenye kata ambaye hajawahi kuumwa kifua kikuu, lakini na wale walioumwa kifua kikuu na kupona, ili wawe chachu sasa ya elimu na ushawishi kwa jamii.
Ndiyo. Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Kwa hiyo tunao mchanganyiko huo.
Ndiyo.
Kwa hiyo uchaguzi ule unatokana na ushirikishwaji na kusaidiwa na mratibu wa huduma za jamii wa manispaa husika.
Mm. Mhm. Ndiyo.
Kwa sababu kila manispaa ina mratibu wa manispaa au wa mkoa na wa wilaya wa huduma za jamii, lakini tuna waratibu wa wilaya, wa mikoa wa kifua kikuu.
Mhm. Mm. Ndiyo. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo hawa wanashirikiana kusema sasa katika hawa wote tulionao wahudumu wa afya, huyu sasa anaweza akatusaidia kuingia kwenye mradi akafiti vizuri.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo ndivyo tulifanya hivyo katika kuwachagua.
Okay. Aha. Asante sana, asante sana Dr. Esther. Tuje kwako dada Paulina. Wewe ni mhudumu wa afya ngazi ya jamii. Ningependa kusikia kutoka kwako, unashiriki vipi katika mradi huu wa USAID Afya Shirikishi hasa katika kukabiliana na ugonjwa huu wa kifua kikuu?
Asante. Cha kwanza kabisa, mimi huwa natoa elimu.
Mm. Mhm.
Tunapotoa elimu, tunajikita zaidi kuingia mitaani.
Mhm.
Tunapoingia mitaani, cha kwanza tukifika mitaani lazima tuseme zile dalili tano zinazohusiana na swala la TB ambazo zimeainishwa na serikali.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo wakati tunatoa elimu ya zile dalili tano, tunatafuta sasa kati ya mtu ambaye atakuwa ni muhisiwa wa zile dalili tano.
Mm. Mhm.
Atakapopatikana, tunamrufaa kwenda hospitali au kabla ya kumrufaa tunaweza tukampa kontena kwa sababu huwa tunatembea na zile kontena.
Mhm.
Tunamchukua makohozi, Tukishamchukua makohozi, tunamwandikia fomu.
Mhm. Mm.
Ile fomu huwa tunaipeleka hospitali pamoja na yale makohozi tuliyochukua, na pia tunahitaji namba yake ya simu iliyo sahihi na eneo lake la makazi lililo sahihi.
Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Lakini pia kwa mtu ambaye hawezi kutoa makohozi, yeye huyu tunamrufaa moja kwa moja na tunampa mtoa huduma mmoja aongozane naye mpaka hospitali.
Mhm. Mhm.
Kwa sababu gani tunafanya hivyo?
Mhm. Mm.
Pale hospitali kuna huduma nyingine ambazo anaweza kwenda kupata zaidi ya sisi ambao tunatoa tu makohozi.
Ndiyo. Mhm.
Ehe.
Na hii huduma ya kuweza kuchukua makohozi huwa mmeshafanyiwa training au wewe ni moja ya ambayo kwamba ulishapona, upo katika hizi asasi za watu ambao walipona, kwa hiyo unaelewa hizo prosesi zote au inakuwaje hapo?
Asante. Kwanza CHW wengi ambao ni watu wa huduma ngazi ya jamii ambao wanafanya kazi za TB huwa wameugua kifua kikuu ambacho ni TB.
Ndiyo. Mhm. Mhm. Mm.
Yaani ina maana wameumwa TB na kupona.
Mhm.
Lakini baada ya kupona tulijikusanya. Baada ya kujikusanya tulipewa elimu.
Mhm. Ndiyo.
Baada ya kupewa elimu ndio tukawezeshwa kwamba unamwelezaje mteja kwa ajili ya kuweza kutoa makohozi, utamwelezaje mteja ili atambue kwamba dalili alizonazo ni ugonjwa wa TB.
Mhm. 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 Mm.
Na hata kama zile dalili tano utakazomwambia kwamba kuna dalili moja, mbili mpaka tano, basi ambaye ana dalili hata moja anatakiwa atoe sampo ya makohozi.
Mhm. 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 Asante sana. Lakini hapa studio leo tupo na kaka Gregory ambaye yeye ni mnufaika wa mradi huu wa Afya Shirikishi, na wewe umekuwa ni moja kati ya kuweza kumsaidia yeye kuweza kupata matibabu haya ya kifua kikuu. Tungependa utueleze kwa ufupi, ilikuwaje wewe ukaweza kumsaidia Gregory kwanza kujijua kwamba ana kifua kikuu na kuweza kumuingiza kwenye upande mzima wa matibabu?
Asante mtangazaji.
Mm.
Familia ya Gregory kulikuwa na mgonjwa ambaye tayari anatumia dawa za kifua kikuu.
Ndiyo.
Mimi kama mtoa huduma ngazi ya jamii naruhusiwa kwenda kutembelea familia yoyote ambayo ina mgonjwa anayetumia dawa za kifua kikuu ili kubaini pale katika ile familia kuna mtu yoyote ambaye ameambukizwa au la.
Mhm. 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 Mhm.
Katika kwenda kwenye familia ya kina Gregory, nilienda pale, nilipofika nikajitambulisha.
Mhm. Mhm.
Baada ya kujitambulisha, nikatoa elimu.
Mhm.
Baada ya kutoa elimu, kwa kuwa huwa natembea na vikopo vyangu, niliwaomba kina Gregory na baadhi ya familia niliyoikuta pale waweze kunitolea makohozi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini nilienda wakati yule mteja alikuwa ana kama siku tatu hivi, mimi niliamua kwenda kuitembelea ile familia.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo walinipa makohozi, nikarudi nayo. Baada ya kupima waligundulika hawana kifua kikuu.
Mm. Mhm.
Nikakaa nikajitathmini, haiwezekani mgonjwa ambaye amegundulika kwa njia ya makohozi, na wakati mimi ninajua kabisa makohozi, mgonjwa ambaye amegundulika kwa njia ya makohozi ni rahisi sana kuambukiza.
Mhm. Mm. Mhm.
Yawezekana mimi nimewahi kwenda pasipo wao kuwa tayari wamevuta
Mm. Mhm.
wamevuta kutoka kwa ule mgonjwa na tayari wamefikia wakati wa kuweza, na mimi nikaenda nikawaibua.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo nilikaa baada ya miezi kama 4 hivi, nikarudi tena kwenye familia ya kina Gregory, nikarudi na makopo yangu.
Ndiyo. Mhm.
Na siku hiyo bahati nzuri nilivyoenda niliwakuta watu 11.
Mhm.
Nilivyowakuta hao watu 11 nilitoa tena elimu, kwa sababu siku ya kwanza nilipoenda sikuwakuta hao 11.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo nilivyotoa elimu wakanielewa, nikawapa tena vikopo kwa ajili ya kutoa makohozi.
Mhm. Mhm.
Nikabeba vile vikopo, yes, alikuwepo Gregory.
Ikiwemo Gregory. Sawa. Mhm.
Nikachukua yale makopo nikayapeleka hospitali ya Ukonga Magereza.
Ndiyo.
Baada ya kwenda pale yakafanyiwa vipimo. Baada ya kufanyiwa vipimo, kwa sababu sasa hivi tuna GeneXpert.
Mhm. Mhm.
GeneXpert ukipima siku hiyo hiyo majibu yanapatikana siku hiyo hiyo.
Mhm.
Waligundulika Gregory na mdogo wake.
Ndiyo.
Kwa hiyo katika familia ya watu 11 waligundulika watu wawili, ambapo siku hiyo niliwapigia simu, walikuja na wazazi wao waliwasindikiza na wakawa tayari kuanza dawa siku hiyo hiyo.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo mimi nilimgundua Gregory kupitia mgonjwa ambaye alikuwa tayari ameshaanza dawa za TB.
Asante sana dada Paulina. Kaka Gregory, tungependa kusikia kutoka kwako. Baada ya kugundulika kwamba una ugonjwa wa kifua kikuu, ulipokeaje hii taarifa na safari yako ya matibabu ilikuwaje?
Kwangu mimi ni ngumu kwanza ilikuwa ile hali kuipokea kwa sababu hapo mwanzo kabla yani kwa gonjwa hili sijawahi umwa na sijawahi kufikiria kama labda kuna muda nitaumwa.
Ndiyo.
Sasa nilivyokuja kuumwa kwangu mimi ilikuwa ni ngumu kwanza ile hali kuipokea, lakini
Ndiyo.
nashukuru nilipoanza dawa na mpaka sasa hivi niko salama.
Uko salama. Watu ambao hawajui wala hawajawahi kupitia hii wangependa kusikia ulivyofika hospitali wakakwambia una maambukizi, ilikuwaje? Tuelezee ile safari yako mpaka sasa hivi umetuambia kwamba umeshamaliza ile miezi 6 ya dozi, si ndio?
Ndio.
Uko mwezi wa ushamaliza.
Nishamaliza
Tunataka tujue ile process nzima ilikuwaje
process ya matibabu.
ya matibabu, kwamba ulivyopewa ufika hospitali ukapewa dawa ilikuwaje, zile kama kuna sample zote zilichukuliwa hapo katikati, tunataka tusikie hapo.
Oh. Nachokumbuka kwamba dawa ama dozi ni mwezi wa 8 ilikuwa nilipoanza dawa, then baada ya miezi miwili tena tukaenda tena baada ya miezi miwili, ni ilikuwa mwezi wa 10 hapo ikawa mwezi wa 10 nilipopima hali yangu ilikuwa sio nzuri sana, ikawa bado sio nzuri sana.
Ndio.
Then baada ya miezi 5 nilipokuja kupima hali yangu ikawa iko vizuri. Na ninachokumbuka pia napoanza dawa hata hali yangu ilikuwa ni, yani kwa maana ya height yangu ilikuwa ni
No.
62.
Wait,
Weight ilikuwa ni ndogo.
Uzito.
Yeah.
Okay.
Weight ilikuwa ni hiyo, lakini nilipokuja kuna ile dawa weight ikaja kuwa 70 kasoro.
Kwa hiyo afya yako iliendelea kutengamaa ikawa vizuri baada ya kumaliza dawa.
Yeah. Ndio.
Sawa. Tungependa kusikia pia familia nyumbani, ndugu, jamaa na marafiki, kwa sababu umesema pia wewe ni mwanafunzi.
Ndio.
Tunataka kujua walipokea vipi taarifa, na wewe kipindi chote cha matibabu uliwezaje kujihusisha na ndugu, jamaa na marafiki?
Kwa familia na ndugu kwao ni sio, yani sio shida sana ilikuwa kwa upande wao, ila hasa hasa anachojua wazazi wangu na ndugu zangu wengi ambacho walikuwa wanafanya ni katika hali ya kunifariji ya kwamba sio mimi tu nayeumwa, kwamba wapo watu wengi wanaumwa na gonjwa hili, yani sio kama ni la muda mrefu, ni la muda mfupi unaweza ukaumwa, lakini pia unaweza ukakaa sawa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa ndugu zangu wengi wakawa wananipa moyo, wananitia moyo hivyo.
Ndio. Vipi kwa upande wa shule, marafiki, na uliweza kuhakikisha vipi kwamba hawasababishii maambukizi, ilikuwaje hapo?
Kwa upande wa shule sikuweza kuwajuza watu, lakini nilichokuwa nafanya ni namna tu ya mimi mwenyewe ya hali ya kujiweka sawa, kwa maana ya yani ya kuwa na handkerchief, kama muda unavyokohoa, ya niwe na handkerchief ili vile yani vile vijidudu nisiweze vitoa kwa watu nao wakavivuta, then nao kisha baadaye wakapata. Kwa nikawa ninajizuia kwa namna hiyo.
Sawa. Kwa nini ilikuwa ni ngumu wewe kuweza kushare na marafiki zako kwamba nipo katika hali hii?
Ilikuwa ni ngumu kwa sababu binadamu sasa au unakuja sasa ni hulka ya watu wenyewe. Unaweza sawa ninaweza mtu either yani hao watu kaambia kwamba mimi na shida moja mbili tatu, sasa mtu lile jambo
Anavyolichukulia.
anaweza beba kwa namna tofauti. Kwa hiyo nilikuwa nahofia sana kwa swala hilo, na huenda wangeni nyanyapaa, kwa nilikuwa na wasiwasi sana na sikuweza kuwashirikisha.
Sawa sawa. Dada Paulina, tumesikia hapo changamoto ambayo ameongelea Gregory kwamba ilikuwa ni ngumu kwake yeye kushare na marafiki kwa kuogopa unyanyapaa. Nyie kama wahudumu wa afya ngazi ya jamii, mnasaidiaje mnapokutana na hali kama hii?
Asante. Sisi kama wahudumu ngazi ya jamii tunasaidia kuendelea kutoa elimu kwa ili jamii waweze kutambua ugonjwa wa kifua kikuu ni ugonjwa unaotibika na kupona, na mtu ambaye akipata ugonjwa wa kifua kikuu asinyanyapaliwe, kwa sababu tunakuwa tayari tumeishampa
Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mhm.
maelekezo ya yeye ataishi vipi na jamii.
Asante sana dada Pauline. Turudi kwako kaka Gregory. Tungependa kujua maisha yako sasa yapoje baada ya kupona kifua kikuu?
Na kwa sasa hivi niko salama, lakini pia najitahidi kuwajuza watu juu ya ile gonjwa la TB na yani ili watu wawe wanajua kwamba sio
Mhm. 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 Mm.
gonjwa la ajabu, ni ugonjwa wa kawaida ambapo hata mtu
Mhm. Mm.
anaweza akaumwa, lakini pia anaweza akapona kabisa.
Nikapona. Mm.
Yeah.
Mhm. Na vitu gani ambavyo kwa sasa hivi unavichukulia, ulikuwa unavichukulia poa mwanzoni, lakini sasa hivi unahakikisha kwamba kwenye maisha yako ya kila siku ni vitu ambavyo unavitilia maanani?
Katika vitu ambavyo wanavyovizingatia sana ni
Mm.
matumizi ya kitambaa, yani handkerchief, hasa hasa pale mtu anapokohoa hivyo.
Mhm. Mm.
Sasa hivi ninazingatia sana
Mhm. Mhm. Sawa.
tofauti na mwanzo.
Sawa. Asante sana. Daktari, turudi kwako. Ningependa kujua ni yapi mambo ya kuzingatia hasa baada ya kumaliza dawa kwa mgonjwa ambaye alikuwa anaumwa na ugonjwa huu wa kifua kikuu. Kunasemekana kwamba kuna uwezekano wa mtu maambukizi kujirudia au ugonjwa kujirudia baada ya kupona kifua kikuu. Unazungumziaje swala hilo?
Ya, ni kweli kabisa ugonjwa wa TB si kwamba ukishaugua kwamba ndio unakuwa na lifelong immunity au unakuwa tayari una kinga ya maisha yako yote.
Mhm. Mhm.
Hapana.
Mhm.
Unaweza kuugua tena so long as umekutana na mgonjwa na akakusababisha wewe ukaweza kuvuta vile vimelea, unaweza kuugua tena.
Mm. Ndiyo.
Kwa hiyo bado tahadhari inabidi zichukuliwe kwa kama tulivyoona kuhakikisha kwamba nyumba zetu zinakuwa na madirisha yanayopitisha hewa ya kutosha, lakini pia kuhakikisha kwamba wagonjwa wetu tunawapa moyo
Mhm. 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 Mhm.
ili waweze kutumia dawa zao vizuri na kumaliza kwa kikamilifu, na hivyo kuweza kukata ule mnyororo wa maambukizi, kwa sababu tunaona kwamba mgonjwa akianza kutumia hizi dawa afya yake inaanza kuimarika, na wengi huwa wanakatisha matibabu, na kukatisha matibabu kunaweza kukasababisha vimelea vile vikabadilika na kuwa vimelea ambavyo ni sugu, na ukapata TB ambayo ni sugu, ambayo ni gharama kwanza kwa nchi kuweza kuwatibu wagonjwa namna hii, lakini pia ni shida pia kwa ule mtumiaji, kwa sababu inakuwa ni matibabu ya muda mrefu na pia yana dawa zake zinakuwa na madhara pia.
Ndiyo. Mm. Mhm. Mm. Mhm. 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 Mm. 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 Mhm.
Kwa hiyo ni kuhakikisha kwamba tunatumia dawa vizuri ili kuepukana na kupata ugonjwa wa TB sugu, lakini pia kuepuka kuwanyanyapaa wagonjwa na kuona kwamba ni sehemu tu ya familia na ugonjwa ule ni ugonjwa kama magonjwa mengine, kwa wanatibiwa na kupona kabisa.
Mm. Ndiyo. Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Lakini kitu kingine ni kwamba kunakuwa na ile dhana ya kwamba ugonjwa ukiwa na TB kwamba tayari wewe una virusi vya ukimwi, kitu ambacho sio kweli, umeona.
Mm. Mm. Ndiyo. Mm.
Na ndio maana wengi wanakuwa wanaogopa kuja hospitali, wanaona kwamba mi labda tayari.
Mm. Ndiyo.
Kwa hiyo ieleweke pia kwamba unaweza kuwa na TB bila HIV na unaweza pia ukawa na magonjwa yote mawili.
Mm. Ndiyo. Mhm.
Kwa hiyo cha muhimu ni kuhakikisha kwamba mgonjwa anatumia dawa vizuri, anakula vizuri ili kinga yake iweze kuimarika.
Mhm.
Lakini tumeona madirisha ya kutosha kuepukana na misongamano isiyokuwa na lazima.
Mm.
Kwa hapo tutaweza kuwa tumepiga hatua katika swala hilo.
Mm. Mhm.
Lakini kwa watoto wadogo, watoto wachanga wanapozaliwa, basi wapate chanjo ile ya BCG ambayo itawakinga kwa kipindi fulani kuweza kupata ugonjwa wa TB.
Mm. Ndiyo. Chanjo. Mhm. Mm.
Sawa, asante sana daktari. Kuelekea siku ya kifua kikuu duniani, una lipi la kuiambia jamii daktari?
Ya kuelekea siku ya kifua kikuu duniani ambayo tunaadhimisha kila ikifika tarehe 24 Machi ya kila mwaka.
Mhm. Mhm. Mm.
Mwaka huu tumelenga zaidi kuweza kuongeza uelewa wa ugonjwa huu wa kifua kikuu katika jamii.
Mm. Ndiyo.
Lakini pia kufanya uchunguzi katika maeneo mbalimbali, zile hotspots ambazo tunahisi kwamba kuna kesi nyingi.
Ndiyo.
Kwa hiyo tujitokeze au jamii iweze kujitokeza katika maeneo mbalimbali ambapo kutakuwa na kampeni za uchunguzi ili kuweza kupata elimu kuhusu kifua kikuu, lakini kupata pia na nafasi ya kupima kifua kikuu, na wale ambao watakuwa wamebainika basi waweze kuanza matibabu, na matibabu haya huwa yanatolewa bila malipo, yaani wewe hutakiwi kulipa kiasi chochote kwa ajili ya matibabu.
Mhm. Mm. Mhm. Ndiyo. Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Kwa hiyo iweze kuchagiza jamii kuweza kujitokeza ili kuweza kupata hii huduma, na kwa kufanya hivyo tutaweza kuwagundua wagonjwa wengi ambao bado wako kwenye jamii, na tukishagundua tukaweka kwenye matibabu, basi tutakuwa tumekata mnyororo wa maambukizi na kuweza kufika 2030 kumaliza kifua kikuu kabisa.
Mhm. Ndiyo. Mm. Mhm. Mm. Wa maambukizi. Mhm. Mhm. Asante sana. Dada Pauline, tukiwa tunamalizia, una neno gani la kusema kuhusiana na ushirikishwaji wa wahudumu wa afya ngazi ya jamii katika mradi huu wa afya shirikishi, lakini pia katika kukabiliana na ugonjwa huu wa kifua kikuu?
Ndio. Asante mtangazaji.
Mhm.
Kwanza kabisa mimi ni washukuru Amref
Mhm.
kwa kuchukua jukumu na hatua ya kunileta mimi katika kipindi hiki.
Mhm. Karibu sana.
Asante.
Mm.
Pili, ninawashukuru Amref kwa sababu toka tumeanza nao Amref, tulipoanza nao tu waliweza wakatupatia mafunzo, tukapata elimu, tulikuwa tunauelewa lakini haukuwa ule wa mapana.
Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mhm. Mm. Ndiyo.
Lakini walivyokuja Amref walitusaidia, wakatupa elimu, wakatutafutia vitendea kazi, wakatutafutia mabuti, wakatupa mabegi kwa ajili ya kubebea vifaa vyetu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo Amref kama Amref imekuwa ni chachu kwa mtoa huduma ngazi ya jamii.
Mhm.
Kwa sababu gani imekuwa ni chachu?
Mhm. Mhm.
Mimi kama mtoa huduma ngazi ya jamii ninapopewa elimu, ninapopewa vifaa vya kuweza vikanisaidia kutendea kazi, ninaamini kabisa 100% hata nitakapokwenda kwa wanajamii nitaenda kutoa ile elimu iliyo bora, kwa sababu kuna kipindi cha mvua jamani, lakini mimi tayari nina mwamvuli, nina koti, nina mabuti.
Ndiyo. Mhm. Mm. Ndiyo. Mhm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo ni lazima nitaenda nikiwa nina nguvu zangu zote, nitafika, nitatoa elimu, nitawasaidia wenye kuwa na uhitaji, nitahakikisha ninawapa kile kilichostahiki.
Mhm. Ndiyo. Mhm. Mm. Ndiyo. Mhm.
Kwa hiyo Amref kama Amref, mimi binafsi mtoa huduma ngazi ya jamii ninawashukuru kweli kweli.
Ndiyo. Mm.
Pia ningependa serikali kama serikali iangalie Amref kwa jicho lingine, kwa sababu nimesikia kwamba wana mwaka mmoja wanamaliza.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Lakini kama ingewezekana waendelee kuwaongezea hata miaka mingine huko 5 au 10, ili mradi tu watu ambao wanaumwa TB waweze kunufaika na Amref.
Mm. Mhm. Mm. Ndiyo.
Kama tukija kwenye Gregory, endapo mimi nisingekuwa nimepata mafunzo kutoka Amref, nisingeweza kuwa na nguvu ya kuweza nikatembea mpaka kufika kwa kina Gregory.
Mhm. Ndiyo.
Kwa kina Gregory ni mbali, lakini nilivuka mpaka mto ambao maji yalikuwa humo.
Mhm. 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 Mhm.
Lakini nilikuwa na mabuti, nilikuwa na vifaa ambavyo viliweza vikanisaidia nikavuka ule mto mpaka nikafika kule kwa kina Gregory.
Mhm. Mm. Ndiyo. Mhm.
Kwa hiyo ninaiomba serikali isikatize hiyo miaka 5, miaka 5 haitoshi, iweze kuongezea miaka mingine ili waweze kuendelea kusaidia jamii.
Mhm. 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 Mm. Mm.
Yeah.
Karibu sana, asante sana dada Pauline. Ningependa kusikia kutoka kwako pia Gregory. Una kipi cha kusema kama mnufaika kuhusiana na mradi huu wa afya shirikishi?
Kwanza neno ambalo naweza nikasema kwangu mimi binafsi, kwanza ninatoa
Mm.
shukrani zangu kwa Amref kwa sababu ya nani hizi za mfano kama hizi dawa ni bure zinatolewa, lakini Labda kama nali ni nali yani kama pana pesa zote ambazo zilikuwa pale kwa hizo dawa za miezi 6 na ni kila siku nakunywa, pesa yake ingekuwa ni kubwa sana
Mhm. Mhm. Ndiyo. Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
hicho. Lakini pia neno jingine ambalo naweza nikasema ni kutoa nali yani sio hapa tu kwa sehemu, yani mfano kama mwanzo msikia Dr.
Mm.
Esther anasema kwamba wapo Zanzibar, Dar es Salaam, Kigoma, sijui Mwanza, lakini na hata sehemu mbali zaidi waende nje na sehemu hizo ambazo wapo.
Mhm. Ndiyo, ndiyo. Mhm. Sawa sawa, ili waweze kufikisha elimu hii na watu waendelee kusaidika.
Yeah, ndio na kwa watu
Asante sana Gregory. Turudi kwako Dr. Esther, kuelekea siku ya kifua kikuu duniani, wewe ukiwemo kama mmoja ya washiriki katika mradi huu wa USAID Afya Shirikishi, una lipi la kusema?
Asante sana. Kwa kweli kwanza nitoe shukrani kwa wadau mbalimbali, lakini nikianza na serikali, wizara yenyewe kupitia mpango wa kudhibiti kifua kikuu wa kitaifa katika ngazi zake zote za mikoa, za wilaya, lakini uongozi wa ofisi za mganga mkuu mkoa, za waganga wakuu wa wilaya mbalimbali, tunaziita za manispaa, ambao una mifumo, ina waratibu ambao wanatusaidia kwa kweli.
Mhm. Mhm. Ndiyo. Mhm. Ndiyo. Mhm. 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 Mhm.
Tunashirikiana nao sana katika kutimiza malengo ya mradi wa afya shirikishi, na wanatuongoza kwa kweli, kwa sababu hata tunapowashirikisha nini tumefanya, tumefanikiwa nini, tumekwama wapi, wanakuwa mstari wa mbele na kuwa sehemu ya kutatua tatizo ili tuweze kufikia lengo.
Mhm. Ndiyo. Mhm. Mm. Ndiyo.
Kwa hiyo katika maadhimisho haya ni kukamilishia sasa kuelekea kwenye yale malengo ambayo lengo sio la mwaka tu wala la miaka 5 ya mradi, lakini ni lengo ni kuondoa kabisa TB, tunaita end TB.
Mhm. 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 Mhm.
Kwa wanatusaidia sana.
Ndiyo. Mhm.
Lakini kwa sababu tunashirikiana kama alivyoongea Dr.
Mhm.
Sefu, mratibu wa jiji, tayari Dar es Salaam tumeshaanza kufanya shughuli mbalimbali za uibuaji wa wagonjwa wa kifua kikuu, kutoa elimu na uibuaji wa wagonjwa wa kifua kikuu kuanzia tarehe 1 mwezi wa 3 kuelekea kilele cha maadhimisho hayo ambayo ni tarehe 24.
Mhm. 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 Ndiyo. Mhm. Ndiyo.
Kwa hiyo tunafanya uibuaji kutumia waratibu, wahudumu wa afya ngazi ya jamii wale wale, kutumia wasafirisha makohozi ambao ni bodaboda rider wale wale, kutumia waratibu ambao pia huwa ni madaktari wale wale.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo tunafanya uchunguzi tayari.
Ndiyo. Mhm.
Naweza nikasema tu kwa kifupi, kwa mfano wiki toka tarehe 1 tayari tumeshafanya uchunguzi katika baadhi ya viwanda.
Mhm. Mhm. Ndiyo.
Kiwanda hasa cha kuprocess chakula wanatengeneza crisps, kwa sababu pia tayari tuligundua wagonjwa wa kifua kikuu katika routine activities zetu.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo tumefanya pale, tumefanya Vingunguti machinjioni, kwa sababu kule napo pana mkusanyiko, pana riski.
Ndiyo. Mm. Mhm. Mhm.
Lakini tumefanya vilabu vya pombe Kinondoni, tayari wanaendelea, ni manispaa ya Kinondoni, lakini Kijitonyama.
Mhm. Mm. Ndiyo. Mhm.
Lakini tumefanya Msasani kwa kutumia zile takwimu kwamba hawa wagonjwa katika mwezi uliopita mbona tumepata wengi kuliko na zamani.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo tumeanza, lakini na huko kwingine wanaendelea.
Mhm.
Kwa wanaendelea, wanaenda nyumba kwa nyumba pia. Kwa hiyo hatuachi nyumba yoyote.
Ndiyo.
Kwa wanaenda nyumba kwa nyumba na zile taarifa zitaingia katika ripoti, tuseme taarifa ambayo wizara inataka, kwa sababu tayari imetuma hata mwongozo wa ripoti kwamba kuelekea kifua kikuu tumefanya nini.
Mhm. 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 Mm.
Kwa hiyo zitaenda.
Ndiyo.
Lakini karibu na kilele sasa tutafanya sasa kama kampeni kubwa zaidi ambayo lengo lake sio kusherehekea siku, ni kuibua wagonjwa.
Mm. Mhm. Ndiyo. Mhm.
Kwa hiyo tutaifanya kwa mtindo wa kazi.
Mhm. Wakazi. Sawa kabisa.
Kipekee kabisa ni mshukuru mfadhili wetu USAID ambaye ametuwezesha toka mwanzo wa mradi mpaka sasa hivi kuhakikisha tunakamilisha hili lengo la afya shirikishi, ambapo sio tu kuelekea kifua kikuu, lakini toka mwanzo, lakini kuelekea kifua kikuu zaidi, kwa sababu pia tutatumia ufadhili wake ili kuweza kuifikia jamii zaidi kwa elimu na ugunduzi wa kifua kikuu.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Mhm. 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 Mhm.
Lakini niwashukuru pia wadau mbalimbali wengine ambao tunafanya nao kazi.
Mhm.
Tuko na mdau anaitwa Mkuta ambaye ni sehemu ya mtendaji wa afya shirikishi toka mwanzo wa mradi.
Ndiyo. Mhm. Mm. Ndiyo. Mhm.
Lakini pia tuna wadau wengine ambao kazi yao haiko kwenye jamii moja kwa moja, ni kwenye vituo, kwa mfano MDH.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini tunajua hata mgonjwa yule tunayemuibua kutoka kwenye jamii anaenda kwenye kituo. Kwa hiyo mdau wa kwenye kituo anapofanya vizuri na kuandaa mazingira ya kumsaidia mgonjwa Kutibiwa zaidi, kupimwa, lakini na kutibiwa zaidi, anakuwa amefanya kikubwa zaidi, kwa sababu ile hatua nzima za kumhudumia yule mtu mpaka apone zinakuwa zimekamilika.
Mhm. Mhm. Ndiyo. Mm.
Lakini wafawidhi wa hospitali. Kuna wadau wengine sasa wa mikoa mingine, nimejikuta nimeongea Dar es Salaam, tuna THPS, tuna Shidefa, tuna TCDC katika mikoa mingine ya mradi wa afya shirikishi. Hawa wote tunafanya pamoja.
Ndiyo.
Na Amref ambayo ndo key, kwa sababu sasa hivi ndio tunasema ndio shirika ongozi katika huu mradi wa afya shirikishi, na hao wengine ni wadau saidizi. Niwashukuru kwa kipekee zaidi ya Amref.
Asante sana. Basi hapo tutakuwa tumefikia mwisho wa mjadala wetu huu wa ushiriki wa wadau mbalimbali kuelekea siku ya kifua kikuu kuhusiana na ugonjwa huu wa kifua kikuu. Tumesikia mratibu hapa wa kifua kikuu na ukoma kutoka katika mradi wa afya shirikishi, lakini pia tumemsikia daktari pale Dr. Mbarouk ameongea vizuri kabisa kuhusiana na ugonjwa huu wa kifua kikuu, namna gani dalili zinajulikana, namna ya kuweza kujikabili na kila kitu. Tumeweza kupata elimu kubwa kabisa kutoka kwa daktari Dr. Mbarouk. Asante sana Dr. Mbarouk. Lakini pia tulikuwa tuna mhudumu wa afya ngazi ya jamii, tumeweza kusikia experience yake, namna gani anaweza kuifikia jamii, namna gani shirika la Amref limeweza kumwezesha mhudumu huyu wa afya ngazi ya jamii kuweza kufikia jamii kiurahisi zaidi kwa mafunzo, lakini pia na vifaa. Pia tumemsikia mnufaika wa mradi huu wa afya shirikishi kupitia shirika la Amref, kinamna gani ameweza kunufaika, ameweza kupata matibabu kwa wakati, ameweza kugundulika, lakini pia ameweza kumaliza dozi na sasa hivi anaendelea vizuri bila kuharibu mwenendo wake wa masomo shuleni au wa maisha kwa ujumla. Basi kwa kukamilisha, ulikuwa na mimi mtangazaji wako Salome Mosha. Karibu tena katika vipindi vyetu vingine vinavyorushwa katika chaneli yetu ya Amref Tanzania. Kama ni mpya katika chaneli yetu, usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kubonyeza hiyo kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupata vipindi vyetu tunavyovitoa katika chaneli yetu ya Amref Tanzania. Asante sana, mpaka wakati mwingine.